Binti yangu,
Ndiyo mkuu.
leo nimewaita, kuna tatizo hili moja tu.
Ndiyo mkuu.
Nahisi mnatambua kama nguvu zetu hatuko nazo zote.
Ndio mkuu.
Yule kijana inatakiwa tupambane juu chini, nguvu zetu tuweze kuzipata.
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Sasa ninachokihitaji kwa sasa hivi, binti, najua yule ni mjomba wako.
Ndiyo mkuu.
Kijana, yule ni mtu wako wa karibu.
Sana tu mkuu. Sana.
Binti yangu, nakuagiza fanya juu chini, ikiwezekana tumia hata mwili wako,
Hiyo ni kazi ndogo mkuu. Nitapambana kadri ya uwezo wangu.
ile cheni irudi. Sijui umenielewa?
Haina shida mkuu.
Kitu kingine, nitakupa dawa. Inama kijana wangu. Binti, fanya juu chini, ile cheni irudi hapa.
Ndiyo mkuu. Haina shida mkuu.
Umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa.
Kijana wangu, muda wako utafika, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio mkuu. Iye maisha ya mkuu.
Haya, binti, kafanye kazi.
Haina shida mkuu, nikapambane.
Kijana, tuondoke.
Mwanangu, hii ndiyo kinga pekee ambayo itakulinda, itakufanya uishi maisha mazuri. Unaiona hii mwanangu? Hii ndiyo siri yako, sawa mwanangu? Unasikia mwanangu? Chonde chonde baba, usije ukashawishika na mtu yeyote, usije ukamsikiliza mtu yeyote. Hii ndiyo siri yako baba, sawa?
Karibu.
Mjomba, kumbe uko huko.
Niko huku. Karibu mjomba.
Asante mjomba. Gugu.
Gugu. Karibu sana mjomba.
Asante.
Za huko nyumbani mjomba?
Salama mjomba, za hapa?
Hapa kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mjomba.
Niambie mjomba.
Mjomba. Mbona umependeza mjomba?
Kawaida mjomba, kwani kuna shida?
Mjomba, umenyoa vizuri mjomba.
Mjomba, kwani kuna shida?
Mjomba.
Kaa sasa mjomba, unataka kwenda wapi?
Mjomba umependeza.
Kaa bwana, hebu kaa. Kaa.
Mbona umependeza mjomba?
Kawaida.
Mjomba, mimi nimevuti.
Mjomba, sikuelewi ujue. Leo una tatizo gani? Sikuelewi, mara uniguse. Mbona sijakuzoea katika hali hii mjomba?
Mjomba umependeza.
Mjomba, kwani shida nini? Mbona leo kama sikuelewi?
Mjomba. Niache basi mjomba nikushike.
Sitaki mimi kushikwa na kuheshimu mjomba, unajua.
Mjomba.
Sasa ndo nini hivi mjomba? Mjomba vipi? Amekuwaje huyu? Ili tatizo hili.
Niambie binti yangu.
Nimekuita mkuu. Kuna shida.
Nahisi unaifahamu.
Nimeiona. Yote yale matobo.
Ndiyo mkuu.
Kijana matobo matobo huyu anazidi kutuchanganya akili, wakati ni kijana mdogo tu. Ila kinachonifurahisha bado hajajua kutumia nguvu.
Ndiyo.
Kitu pekee unatakiwa kupambana na huyu mume wako, maana tusipokuwa makini tutaumbuka.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Na jambo lingine mkuu, ninaona leo nimchuchumishe ili nimpelekee moto. Atanyoka mbona huyu?
Mka mweupe. Dawa yake inachemka jikoni. Sio kumpelekea moto mume wangu. Si ndio hivyo mkuu?
Ila hata hilo ni wazo zuri. Je, unaweza kumfanya mume wako asigundue chochote?
Nitapambana mkuu. Tena nitatumia na akili yangu ya ziada.
Basi sawa, hakuna shida. Kijana, acha twende tukapambane na shughuli zingine.
Mke wangu, nasikia shingo limechoka kweli.
Abe mume wangu. Umechoka?
Ehe.
Hakuna chochote mume wangu. Itakuwa ulichoka shambani tu jana.
Kuna kitu kinaendelea lakini.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea mume wangu, ila jana ulichoka tu.
Kweli?
Ndiyo mume wangu.
Naomba panga langu niende shambani.
Basi sawa, haina shida mume wangu.
Haya. Njoo Matobo. Njoo.
Gugu.
Gugu. Mjomba, siku ile ulivyokuja ulitaka kuniambia kitu, ukaondoka bila kuniambia. Kulikoni?
Mjomba bwana, unajua mjomba, haya maswala sio sehemu sahihi ya kuongelea. Hapa nilipo naelekea huko shambani, nimeambiwa miogo yangu yote imelishwa.
Sawa, lakini ungeniambia mimi mjomba wako.
Sawa, mi nimekuelewa, ngoja niende shambani. Hapa hatuwezi kuongelea maswala kwa sasa, kichwa changu hakiko sawa kabisa, miogo yangu yote imeliwa.
Basi nenda ukaangalie mihogo yako, utakapotoka kule unitafute.
Basi sawa mjomba. Gugu.
Gugu.
Se amagambo yabaye nabi make nabona abantu bahaye bamufuatilia.
Gugu. Naona bwana unachunga chunga mifugo.
Eh.
Sawa. Basi kaa hapo.
Hapa eh.
Na tuongee kidogo.
Una la kuniambia eti?
Mambo ni mengi.
Eh. Sawa.
Bwana Mabula bwana.
Eh.
Jana nimekuta taarifa zako pale nyumbani, ulikuwa unanitafuta.
Ah, kweli bwana, mimi nilikuwa nakutafuta.
Sawa.
Ni kuhusu matatizo yako. Maana sasa hivi mtaa mzima sasa wanakuongelea wewe. Sijui eti umepata matatizo. Matatizo gani? Naomba unieleze.
Kiukweli Bwana Mabula, kuhusu matatizo hayo mbona nimeshayamaliza tayari. Vipi lakini kuhusu familia nyumbani?
Ah, kuhusu familia mimi bwana, familia bado sana. Maana unajua nini? Kuna binti wa kwa chifu pale, nimetokea kumuelewa sana yule binti.
Oh, yule binti mrembo kwa chifu.
Eh,
Ah, kiukweli ndugu yangu pambana. Yule binti ni mzuri kiukweli.
ni mzuri eh?
Ndiyo, na nachotakiwa hapo pambana umpate yule binti.
Sawa sawa. Unajua nini? Yule binti bwana, mimi nataka nimuoe kabisa awe shemeji yenu.
Ah,
Yaani mweke ndani kabisa yani.
basi we pambana. Mi ndugu yangu nilichokuwa nimekuitia hicho. Naona ulikuwa unaendelea na kazi.
Eh.
We kaendelee.
Sawa sawa, haina shida.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Sawa. Gugu.
Mjanja wa kijiji leo kapatikana, leo lake hataisoma namba.